John Matthew Mnali, mkurugenzi wa idara ya uhamasishaji uwekezaji, kituo cha uwekezaji. Leo tulikuwa na mkutano na wenzetu kutoka kampuni ya Sinotan, ubalozi wa China, pamoja na CTI na TPSF kwa ajili ya kutoa taarifa ya ujio wa kampuni 100 kutoka nchini China ambazo zinakuja nchini kwa ajili ya kutafuta fursa za biashara na uwekezaji. Kwa hiyo ujio huu wa kampuni hizi utakutana na wafanyabiashara na wawekezaji wa Tanzania na kuangalia maeneo mbalimbali ya kushirikiana pamoja katika biashara na uwekezaji. Kwa hiyo kongamano hilo litatokea siku ya tarehe 25 Septemba kwenye hoteli ya Johari. Lakini kiujumla wake kongamano hili litakuwa na jumla ya watu wapatao 500. Kwa sababu mbali ya wale 100 ambao wanakuja kutoka nchini China, pia kampuni zingine za Kichina ambazo zimewekeza kwenye nchi jirani kama za Angola, Kenya na nchi nyingine jirani za Kiafrika nao watashiriki pia kwa ajili ya kuangalia fursa za uwekezaji na biashara zilizoko nchini. Pamoja na hayo, pia kampuni za Kichina zilizoko hapa zitashiriki, lakini pia kampuni zetu za Watanzania ambazo zinapata kama 200 nazo zitapata fursa za kushiriki na kuweza kukutana na hao wawekezaji kutoka China. Kwa hiyo tunatoa wito kwa kampuni zote za Watanzania waweze kushiriki kwenye mkutano huu na kuweza kuangalia fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji kwa kushirikiana na wenzetu kutoka China.
The past years were the year of flourishing China-Tanzania relations. Her Excellency President Samia Suluhu Hassan made a successful state visit to China, and President Samia was the first head of state from Africa to be received by President Xi Jinping, followed the 20th National Congress of the Communist Party of China. Last month, on August, the two national leaders met again on the sidelines of the 15th BRICS Summit. We believe stronger China-Tanzania cooperation under the current international situation is conducive to the unity among developing countries, as well as to safeguarding their legitimate development interests. Next year, China and Tanzania will celebrate the 60th anniversary of their diplomatic relations. We can see that we are witnessing a series of highlights of China-Tanzania relationship. I believe, as sincere friends and reliable partners, China and Tanzania will take this investment forum as an opportunity to continue to carry forward our traditional friendship, deepen our strategic cooperation, and pointedly work for a brighter future of China-Tanzania relations.
Sisi kama CTI na wafanyabiashara tumefurahia sana ujio wa wenzetu hawa kutoka China. Makampuni 100 kutoka China sio machache, lakini pia hiyo shughuli hiyo itajumuisha pia na makampuni ya China ambayo yako hapa nyumbani, lakini pia na makampuni mengine ambayo yako nyumbani. Sasa mimi napenda tu kwanza nianze kwa kuhakikishia kwamba tutafanya kile linalowezekana makampuni yetu nayo yawepo katika shughuli hiyo ya tarehe 25. Wote tunafahamu nafasi ya China katika maendeleo duniani, na mimi nijipendelee kuzungumzia viwanda kwa sababu ni mwakilishi wa Shirikisho la Viwanda Tanzania. Katika dunia ya leo wenzetu wako mbali sana sana sana. Miaka 20 30 iliyopita, pamoja na kwamba walikuwa wamepiga hatua, walikuwa hawajapiga hatua kiasi hiki. Lakini leo kwa maana ya uchumi duniani, China inachukua nafasi ya pili duniani. Sasa hiyo inaelezea ukubwa wa uchumi wa China. Na kama tunapenda kupata maendeleo, basi hatuna njia. Lazima tushirikiane na watu wenye uwezo kama hawa.
They already showing big interest in investing in Tanzania, and also in our industrial parks, some companies are already, they are now planning to enter into the industrial park. The first companies coming is one is for textile, the two is for cosmetics. They are also coming from the same province. And in this delegation, we have also some companies, they are doing logistics and doing sanitation, in environmental protection, and also doing these pharmaceuticals. They are very serious in making investment in Tanzania. They are already asking us to get into the policies, get into the local partners to work together. So not that everyone is coming, just coming here to have a meeting. Actually, the purpose of this media briefing is that we give the information to the society, to the business community as much as possible, so that before they arrive, already the interest between the two parties are shown. Then in the forum, they can do the direct dialogue, exchange business cards, and establish their links. So the purpose is for making the real investment in Tanzania.